Mkutano wa kikao cha Baraza la Mawaziri wa Nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Mkutano huu wa siku mbili umekuja na mapendekezo 107 ambayo yatapelekwa kwa kikao cha wakuu wa nchi na serikali ambacho kitafanyika Jumamosi na Jumapili. Mapendekezo haya 107 yamegusa masuala mbalimbali ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii na kiutamaduni, na yamejikita pia katika kauli mbiu ambayo Tanzania iliipendekeza kwenye jumuiya na imekubaliwa, ambayo ndio itakuwa msukumo wa Tanzania wakati wa wenyekiti wake wa SADC. Nayo ni kutengeneza mazingira stahiki kwa ajili ya maendeleo shirikishi na endelevu ya viwanda, kuongeza biashara kati yetu na kutengeneza ajira. Hakuna mbadala katika umuhimu wa kujenga viwanda au kuwa na uchumi wa viwanda katika eneo letu. Uchumi wa viwanda ni muhimu ili kuhakikisha kwamba tuna maendeleo endelevu na shirikishi. Na ni lengo la Tanzania kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja cha wenyekiti wake, nchi za jumuiya hii ziongeze biashara kati yao. Takwimu zinaonyesha kwamba biashara kati ya nchi zetu katika ukanda huu au katika jumuiya hii iko chini sana, ni 20%. Maana yake nini? Tunatumia bidhaa zaidi ya karibu takriban 80% kutoka nje ya eneo hili, na maana yake tunapeleka ajira na kazi nje ya eneo la jumuiya yetu. Kwa ni imani yetu kwamba katika kipindi hiki tukiongeza biashara kati yetu, tutajiwekea uwezo pia wa kuongeza ajira, kwa sababu sasa mahitaji ya bidhaa yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza bidhaa kwa ajili ya jumuiya nzima na sio bidhaa kwa nchi moja moja. Ni muhimu sasa tukaanza kutumia kwa kiasi kikubwa bidhaa zinazozalishwa katika jumuiya yetu. Lakini sote tunatambua kwamba idadi kubwa ya watu wetu katika nchi zote hizi 16 ni vijana. Vijana ni takriban 60% ya watu katika nchi zetu. Na vijana hawa ili wawe na tija na manufaa kwa mataifa yao, hatuna budi kuhakikisha kwamba ama wanaweza kuajiriwa au wanaweza kujiajiri wenyewe. Na ndio maana Tanzania imetilia mkazo kauli mbiu hii, na ni matarajio yetu katika kipindi hiki tukiongeza biashara, tukiongeza ujenzi wa viwanda, tutahakikisha vijana wetu ama wanaajiriwa au wanajiajiri wenyewe. Mkutano wetu hautoi maamuzi. Mkutano wetu wa mawaziri unatoa mapendekezo. Kwa maamuzi tutayapata wakuu wa nchi watakapokutana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Lakini katika mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwa wakuu wa nchi ili wayatafakari na ikiwapendeza wayatolee maamuzi. Moja ambalo naamini kwa sisi wa Tanzania litakuwa ni jambo kwetu la furaha na shukurani ni kwamba sasa imependekeza kwa wakuu wa nchi wakubali Kiswahili kuwa lugha ya nne rasmi inayotumika katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, na kwa kuanzia itumike katika ngazi ya Baraza la Mawaziri na katika ngazi ya kikao cha wakuu wa nchi, na itumike wakati wa kutoa hotuba au kuongea, na baadaye siku za usoni iweze kutumika pia katika tafsiri ya nyaraka. Kwetu ni heshima kubwa kwamba Kiswahili ambayo ni lugha ya ukombozi sasa itakubaliwa kama wakuu wa nchi wataafiki kuwa lugha ya nne rasmi. Jambo jingine ambalo kwa Tanzania ni muhimu na tunashukuru pia kwa nchi za SADC limekuwa ni muhimu ni kuanza kwa kampeni ya jumuiya ya kimataifa kukubali kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe vilivyowekwa na baadhi ya nchi. Vikwazo hivyo havina sababu ya kuendelea kuwepo, hasa ukizingatia kuwa Zimbabwe imekuwa na uchaguzi ambao umekwenda vizuri, ina uongozi mpya na imeanza kufanya mabadiliko ya msingi. Lakini sote tunafahamu wanaoumia kwa kuendelea kuwepo kwa vikwazo hivyo ni watoto na wanawake.
Kwa tunaamini katika mwaka huu mmoja ambao Tanzania atakuwa wenyekiti wa jumuiya hii, tutashirikiana na wenzetu, tutashirikiana na Umoja wa Afrika kuihimiza jumuiya ya kimataifa tuunge mkono ili tuiondolee Zimbabwe vikwazo vya uchumi na Zimbabwe iweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida.